Ça aussi, ça doit changer dans la manière de coopérer avec la France et l'Europe. Regardez-nous autrement, en nous respectant, en nous considérant comme de vrais partenaires et non pas toujours avec un regard paternaliste, avec l'idée de toujours savoir ce qu'il faut pour nous.
Parce que non, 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 mais c'est pas une position de la France.
Je faisais allusion
Parce qu'il n'y a pas de, il y a plus, il y en a eu.
au propos de Le Drian. Lui, il est officiel français.
Oui, mais il est plus en
Le compromis à l'africaine, c'est Le Drian, c'est pas la journaliste.
C'est exact, mais ce compromis.
Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC Felix Tshisekedi amezidi kudhihirishia na kushangaza ulimwengu juu ya ujasiri alionao. Ni hivi juzi tu ametoka kuonyesha hali ya wasiwasi iliyoshuhudiwa kati ya rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, namzungumzia huyu Felix, lakini na rais wa Ufaransa Emmanuel Macron wakati wa mkutano wa pamoja na waandishi wa habari uliofanyika Kinshasa Jumamosi iliyopita. Huyu rais alisema kuwa Ufaransa na nchi za Magharibi zinapaswa kuachana na mtazamo wao mbaya dhidi ya Afrika. Lakini namnukuu, anasema, tuangalie kwa njia tofauti, kwa kutuheshimu, kwa kutuchukulia kama washirika wa kweli na sio kila wakati mnatutizama mkiwa na sura za baba kwa watoto wao, mkiwa na lengo la kutaka kujua kila wakati ni nini ambacho kinaendelea kwetu. Huyu rais alisema hayo maneno huku akimnyoshea kidole rais wa Ufaransa na akamwambia hakuna tena French Africa, ni lazima tuanzishe sera ya usawa. Sasa leo pia jamii inazidi kushangaa na dunia kwa ujumla. Huyu rais wa Kongo amewarejesha viongozi waliowahi kufungwa jela na kuwateua kuwa mawaziri kwenye serikali yake. Walioteuliwa na Rais Felix Tshisekedi ni pamoja na Jean Pierre Bemba. Huyu aliwahi kuwa mhudumu kama makamu wa rais kwenye serikali ya rais aliyepita Joseph Kabila, na aliwahi kuwa kiongozi wa waasi na kuwa waziri wa ulinzi pia. Huyu Bemba aliwahi kushikiliwa na mahakama ya uhalifu wa kivita ya ICC kwa miaka 10. Mwingine pia ni Vital Kamerhe ambaye alikuwa waziri wa uchumi mwaka 2020. Alihukumiwa kifungo cha miaka 20 jela kwa ubadhirifu wa shilingi bilioni 117 za mpango wa uchumi. Kwa mujibu wa msemaji wa rais huyu wa Kongo, uteuzi huu ni sehemu ya marekebisho ya dharura na ya lazima kwa wajumbe 57 wa serikali. Hata hivyo, wachambuzi wa siasa wanasema ni mpango wa rais kujiandaa na uchaguzi mkuu wa Disemba 2023. Hii inaitwa Baharia TV, mimi naitwa Isaac Marys. Asante kwa kuendelea kutuamini.
Ça aussi, ça doit changer dans la manière de coopérer avec la France et l'Europe. Regardez-nous autrement, en nous respectant, en nous considérant comme de vrais partenaires et non pas toujours avec un regard paternaliste, avec l'idée de toujours savoir ce qu'il faut pour nous.
Parce que non, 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 mais c'est pas une position de la France.
Je faisais allusion
Parce qu'il n'y a pas de, il y a plus, il y en a eu.
au propos de Le Drian. Lui, il est officiel français.
Oui, mais il est plus en
Le compromis à l'africaine, c'est Le Drian, c'est pas la journaliste.
C'est exact, mais ce compromis. Mais cette formule, Président.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.